Miaka chache imepita hapa nyuma, bodaboda imekuwa ndio vyombo vya usafirishaji. Watoto wawili mbele, yeye mwenyewe pale, mwenye bodaboda pale na watoto wanne nyuma. Kama sio bodaboda ingekuwa tu ni kutembea ama jikakamue basi ulipe hiyo gari. Tamaa kidogo pia ya kutaka kutengeneza pesa kwa haraka, hiyo iko. Lakini sasa kwa wingi sana ni kwamba ni uchumi umekuwa mbaya. Ndio kwa sababu watu wanafanya mambo kama haya. Kiangalia naona ni watu wazima hawa, si watoto. Vichwa vyenu viko salama ama vipi? Mbona mkabebana watu wengi hivi? Sasa yeye anajaribu kuambia pengine kwa uzuri. Hawa ni wanawake kama wote, hawa wote ni wanawake. Mkate pia ni chakula cha kawaida. Sasa ndio pia mimi nikakuwa na ule msukumo wa fanya tu angalau mkate mmoja. Huo urembo wa mwanamke. Kuna wale ambao wanautumia kwa kuwaweza wanaume. Inakuwa mwanaume ameshikwa koo kabisa, hana uwezo, lazima ajitahidi kumfurahisha yule mwanamke kwa sababu anaona maybe nisipomfurahisha vizuri atabebwa na mwingine. Tunaambia urembo ni kwenye roho, sio kwenye sura na au maumbile. Huyu ni kijana tu mwanaume wa kawaida ambaye ameng'ang'ana kabisa, hataki kuachilia, na unaona ni kama anajaribu kulemewa lakini bado anasema hapana. Na wanawake pia wamegundua kwamba hasa ukitaka kumweza mwanaume ni hapo tu sasa. Nikipata mbao ambayo haijaharibika sana na inaweza dumu hata kama imetupwa nje, naichukua naifanya mchongo. Hiyo mbao naichoma kwanza, alafu natoa uweusi na upanguza na waya fulani hivi. Alafu ndio naona sasa hiyo mbao iko hivyo. Lakini hiyo mistari ni mbao yenyewe iko hivyo. Bei yangu sasa ambao ni ya kuuza ni kama 50,000. Kazi yangu naipenda na naiheshimu.